Tumenyang'anywa vyanzo vingi sana vya mapato. Inasikitisha. Kwa mfano, tulizungumza na nikamwambia wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba eneo hili mbele ya ofisi lote hili la Kota ni eneo la manispaa, na tulikuwa tuna hati nalo, serikali ikalichukua, ni maamuzi yaliyofanyika kipindi hicho, wakapewa TBA ambao hawajawahi kulihangaikia kwa kitu chochote. Tukaambiwa tukabidhi hati, tumekabidhi. Lakini alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye nyumba za Kota, nilimuomba, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu na mtendaji mkuu wa TBA alikuwepo, tunaomba basi turudishiwe hili eneo la mbele tu hapa ili tulitumie. Leo manispaa unanyang'anywa eneo lako, huna sehemu ya kupaki magari ya watu wanaokuja manispaa, ya watendaji, ya watumishi, hatuna maeneo ya maegesho. Basi turudishiwe ili eneo tutengeneze parking, lakini tuboreshe pia kwa maana ya kuweka hata ofisi na vitega uchumi ambavyo vitasaidia serikali manispaa. Waziri Mkuu hoja ili akaielewa, akasema bwana, andikeni barua haraka, barua iletwe ili tuweze kuifanyia kazi. Barua ile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tulishaandika na mtendaji wa TBA alikuwepo pale. Nikamwambia wewe mali uliipokea bure, umejenga nyumba zako kule, huku kuacha unapata shida gani? Ili tula hapa. Leo nimepita hapo nikaona pameshawekwa ribbon, pametayarishwa, magari yamesukumizwa kule. Sielewi TBA wanataka kufanya nini, na wanafanya hivyo wakati wanajua sisi tulishamuomba waziri mkuu, hivi tulikuwa tufanye ufuatiliaji kwamba ombi letu limefikia wapi. Leo wanataka kufanya kitu kingine wakati wana maeneo mengine bado makubwa tu, wamekuja huko. Sasa huo ndio ugomvi wa taasisi na taasisi. Nimelisema hili ili nyinyi TARURA msije tena mkagombana na nani? Na halmashauri. Hivi nikitoka hapa nataka nikafuatilie hizi ribbon zimewekwa hapa, kuna mabomu, kuna kitu gani na kwa nini imetokea kitu cha namna hii? Kama wanakwenda kinyume na wameclear hiyo site, wanataka kuweka nini wakati wanajua sisi tumeshamuomba waziri mkuu na barua imesha kwenda kama alivyoelekeza. Mimi sitegemei kama sisi na TARURA tutafanyiana uhuni. Tukae pamoja, tuishi pamoja. Kimsingi mheshimiwa alizungumza pale, tumeweka faini ya 10,000. Hata mimi nasema jamani, lazima tutengeneze taifa la kuishi kimkakati. Tusitengeneze taifa la wananchi wazembe. Kama umekuwa na gari kweli unashindwa kulipa shilingi 500 ya ushuru ya kupaki, tukimtetea mwananchi wa namna hiyo tutaondoka kwenye majukumu yetu, tutatetea uzembe. Umeamua kuwa na gari basi ukamuliwe. Na ndio maana hata wenzetu Ulaya, anayemiliki gari analipa kodi zaidi kuliko raia mwingine yoyote.